Unaweza ita vizuri hiyo jina. Wanagada. Si unaita gada kwa sababu ya lugha yetu. Lakini wanagada wanatoka Biero hapo. Kama unajua Biero, enda uulize Biero utaambiwa, na uulize ulianza mwaka gani utaambiwa. Ni sisi tulikuwa father. Na matanga ingekuwa hapo tunasanyana sisi wote tunaenda. Na hata polisi ikikutana sisi tuko na bendera na Biblia, wanaamini ni kanisa. Kanisa gani? Na nyimbo tunaimba kwa njia tukienda zote ni nyimbo za Mungu. Ngabile mama wanyonile, murai wange kabile wanyonile. Na tukitokea huko tu, hata kama ibada nataka kwanza kwa matanga usiku, watu wakisikia mlio mama wote wa kanisa wamewacha wanakuja kutubariki. I'm talking about Jezebel spirit. And I'm giving an example. We have done these things. We have been there. Na vitu tunafanya sisi wenyewe ndio tunajua ni vichafu. Hamna mtu ambaye anaweza kavua ndani. Wengine Mungu alituhurumia, wana huruma kubwa kubwa. Ndio maana Yesu akaambia Simoni ya kwamba Simoni, huyu mwanamke alikuwa na dhambi nyingi kuliko nyinyi. Simoni akasema ndio, ni kweli Bwana. Akamwambia amesamehewa dhambi zake mingi kwa sababu anatenda zaidi kwa sababu dhambi zake. You can see me doing other things you don't understand me. Dhambi zangu hakuna mtu hapa dhambi zake zinatoshana zile nifanya. Hamna. Hapa. Ako wapi? Hakuna. Hakuna. Ndio maana najitolea. Ndio maana nilipoamua kutoka nikajua ukweli. Nikasema basi Mungu nisaidie nikaishi na hii ukweli. Kujua ukweli na kuishi na ukweli vitu viwili tofauti. Unaweza jua ukweli na ukose kuishi na ukweli. Nimempa muda ila tubu kwa ajili ya uasherati wake, lakini hataki. Nipe verse number 22. Read it, my sister.
Kwa hiyo nitamtupa kwenye kitanda cha mateso.
Na nataka uangalie vizuri sana. Sometimes you can be blaming God. Niko na ulcers na nimeombewa, watu wengine wametoka nyuma wameombewa, wamepona, mbona ulcers yangu haiponi? You can be having a problem ambayo inakusumbua kanisani na unashangaa, hata unaona mchungaji mpaka unaenda mchungaji unamwambia mkono niwekee mkono, niwekee mkono. Niwekee mkono, pastor niombe, niwekee mkono, niwekee mkono, pastor niwekee mkono. Hapa hapa hapa. Pastor jaribu hapa, pastor hapa. Yaani mpaka unaona kama mkono kwenye mahali pastor weka aweke mahali pazuri, unataka abadilishe at least ya kwamba mambo yakatendeke. Lakini kumbe mateso unayapata, kumbe punishment ambayo umepewa ni kwa sababu ya muda ulipewa. Ukakataa. Jezebel spirit in the church. Jezebel spirit in the church itakwambia yale mambo yenye Jezebel analeta. Wanafundisha watu washerati kutomheshimu Mungu. Wanafundisha watu kutoogopa sanamu. Wanafundisha watu kukula vyakula ambavyo vimetolewa kafara kwa sanamu. Wakishamaliza kufundisha, wacha nikwambie madhara yanayotupata Yezebeli anapoingia kanisani. Madhara inayowapata hao watu, number 1 ni kutupwa kwenye vitanda vya mateso. Sasa amesema mwenyewe, amesema basi nimempa muda akatubu, akaondoke, akaiache dhambi, lakini amekataa. Basi nitafanyaje? Nitamtupa kwenye kitanda cha mateso. Mimi namwambiaga mke wangu ya kwamba watu wengine kupatwa gonjwa hili ambalo linaitwa ukimwi na linakataa kupona, mimi namwambia mke wangu, watu wengine hata usiwaombee. Na tulisoma na Mungu akiambia Yeremia usiwaombee watu wako, na ukiomba sitasikia. Si tulisoma na Mungu akisema kwamba hata wafungapo sitasikia. Anasikia mkutano uko Nakuru, anatoka hapa na miguu. Joseph alikuwa ananikumbusha kwa njia, tukienda Nakuru, Joseph alikuwa ananikumbusha, Joseph akaniambia, unaona hii njia watu walitembeanga na mguu kutoka msalaba. Nikamwambia Joseph, sawa, wacha watembee. Wanatembea na mguu mpaka Nakuru, ya kwamba kiwete ametembea, wanarudi wakiwa na viwete. Wanatembea na mguu kutoka hapa mpaka Nakuru, wanakunywa maji ya mvua. Mvua ya baraka, nabii ameamrisha mvua inyeshe ya baraka. Panua mdomo wako, ikinyesha ndani ya mdomo wako umepona. Wanapanua midomo, wanakunywa mvua mpaka asubuhi, wanaenda kupimwa HIV positive, haijapona. Halafu wanaanza kusema nabii hajaitwa na Mungu, nabii hajaitwa na Mungu, nabii si mtu wa Mungu, nabii ni mtu wa Mungu. Kinachotendeka na watu hawa Kwa familia yako, na ukaenda ukamwombea na ukatoka kule ukakuwa mgonjwa kuliko yeye. Haujui kwa nini? Unashughulika kusaidia mtu ambaye amekataa kusaidika. Unasaidia mtu ambaye amekataa kusaidika. Ninyi ambao mnaombea watu, Mungu awasaidie. Olakambola olamena. Sasa khonye kwa usaida hapa. Sofia kaniambia siku nyingine, pastor, watu wengine wacha kuombea. Sofia huyu kama unadanganya wacha tunaweza pale na muulize. Sofia kaniambia, pastor, watu wengine don't waste time praying for them. This is not God now speaking. This is a human being. Don't waste time praying for them. Lakini wengine mmekaa tuna kasumba, pastor omba, pastor omba, weka mkono hapa, pastor weka, pastor weka hapa kwa mgongo, weka hapa kwa mgongo. Pastor sasa weka hapa kwa mgongo. Hey. Yezebeli spirit yake ikiingia ndani ya kanisa, roho ya Yezebeli ikaingia ndani ya kanisa na watu wanaanza kufanya hizi vitu. Kuna watu ambao madhara yao watatupwa kwa kitanda cha mateso, sio kitanda cha kulala. Unajua kuna vitanda tofauti, kuna kitanda cha kupumzika, kuna kitanda cha kulala, kuna kitanda cha kujivinjari. Kitanda cha kujivinjari kina mastari yake. Wale ambao hamjafika pwani, yani mimi nawaambia. Wale ambao hamjafika pwani, Mungu awasaidie mwende hapa Ribayala. Ribayala hawajatengeneza hiyo kitanda gani? Ningetaka kuwatuma hapo. Mwende kila mahali kuna kitanda cha kupumzika jamani, kimetengenezwa na kamba na kimewekwa godoro lile ambalo linakwambia mwanangu njoo ulewe, njoo ulewe. Na ukilala hivi, ukilala zile kamba zina swing na unasikia kama hapa nimefika, unaweka kamguko kingine hivi unaanza kusikia vizuri. Hiyo inaitwa pia kitanda. Lakini kuna kitanda kingine hapa kiko kwa Biblia. Kinaitwa kitanda cha nini? Cha mateso. Pia nacho ni kitanda. Ukishika huko unataka kumaliza oh. Ulikuwa unaongea, ulikuwa unalia, nilikuwa nalia. Umetoa mkono ama ningali? Nimetoa. Kidole, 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 kidole. Kama nyanya yako alilia sana ndio akakufa. Wengine mko hapa, nyanya yako alipokuwa anataka kukata roho, mlitoa kwa bomu mkapeleka kwa hospitali. Walioenda naye kwa hospitali wakaambia daktari, fanya kitu, tutakulipa. Daktari akafanya kitu. Nyanya yako ulimi ukawa mzito kwa nyumba kwa mdomo, kwa sababu alikuwa amesema mwanangu nitala ndajalia. Nisie, nisie. Na watu wako huko mkasema oh, mkaweka leso kwa mdomo. Watu wanasema ako na matemenga matematema tu macho ndio wacha leso ikae hapo tupeleke kwa hospitali. Kama umezaliwa kwa kizazi ambacho nyanya yako alipelekwa kuagia hospitali. Kama nani unataka kusema, lakini watu Mungu nipe rehema. Mungu nipe rehema. Una tatizo wewe, una tatizo wewe, una tatizo wewe. Ulizaliwa kwa familia yenye nyanya alikuwa na belt. Mungu akamweka kwa kitanda cha mateso. Na alikuwa kiongozi kanisani. Si hao nyanya wanakuanga viongozi kanisani? Nauliza tena, si hao nyanya wanakuanga viongozi kanisani? Si hao ndio wanajua vile pastor anajijuanga? Na wewe umekuja hapo unatafuta hiyo cheo. Ombea Njera kufe. Na Njere naye kama hakuji mapema atakufa. Lakini kama anakuja mapema ni wewe ndio utakufa. Hapa hiyo cheo hakina mwanamke. Hapa hiyo cheo hakina mwanamke. Maana nyanya wa watu walihangaika. Daktari anapiga simu, ukiona simu daktari anasema usishike. Ni daktari, usishike. Kwa nini? Sasa amesema ingine. Amesema ingine. Hata ukaenda huko hukuenda uliahirisha. Mwambie siko na huko. Utaki kwa cheo nini? Lakini kwa sababu imetupwa kwa kitanda cha mateso, unahangaika unasema mimi hapana. Mimi hiyo hapana. Ukisikia kitu Mkianza mwiyaye nguo yangu, nguo yangu mwiyaye, nataka taifa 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 taifa. Umezaliwa hapo. Au katoka hapo siku ya kuzika mlivaa zile manguo zenu imeandika hapa rest in our hearts shoshi. Yuko ndani mwako ananiangalia hivi, anasema wewe kijana nikikupata kuna mzuri, utajua au utaongea tena hiyo maneno. Oh my goodness, oh my goodness, my goodness. Mkamteremsha, walipokuwa wanateremsha sanduku linaenda kufika karibu na mahali ukafeiti. Ukafeiti. Wamama waliofanya na shosho wako kazi wakakubeba wakakupeleka pale, ukaamka wanafanyia kwako maleso hivi. Na wanasema shoshi, tulia ndani. Wacha kisirani mapema. Wacha kuchamuka. Bwana anakuchoma. Tulia. Hey. Sasa umekuja hapa unapiga mbinu ile utaanza kufanya kazi. Maana shosho anahangaika. Chunga na mtume sana. Kwa hiyo nitamtupa kwenye kitanda cha mateso na nitawafanya hao wanaozini naye kupata mateso makali wasipotubia dhambi zao. Yaani kiongozi alitupwa kwa kitanda cha mateso, na wale ambao wanakubaliana mafundisho yake na kutembea naye nao watapata mateso mengi makali wasipotubu. Uzuri wa Mungu ni kwamba anaachilia time ya kutubu. Mungu ni mzuri. Mungu ni haki. Haki Timothy, ningepewa tu kulinda dunia tu, kulinda dunia tu usiku, sio mchana, usiku mmoja. Yaani Mungu angeniambia tu linda kwa hawa watu usiku mmoja. Nini wewe haungefika siku. Wewe. Yaani ungepewa tu usiku mmoja, one night. Wale kuna mama, kuna watu hapa. Usiku mmoja nikipewa, kuna watu hapa. Nitaenda si asubuhi nimetolewa kwa kiti, sasa nimekuja kawaida. Nitaenda kwa kawaida asubuhi nishike dawa. Yaani ukiambiwa ni nini nimefanya usiku, utakataa. Kuna watu hapa. Ni vile tu ni mwanadamu, nitabaki mwanadamu. Kuna watu naweza ona kile ambacho, kuna watu naweza nyorosha, wengine naweza nyorosha, wanaomba msamaha, wanasema kuanzia leo nimebadilika, sitarudia tena. Ninaamua natoa mguu na fix hapa, ninatoa mkono na fix pale mguu ilikuwa. Yaani akaeko hapo around miaka mingine, alafu nimwambie Mungu naweza rudi kwa Mungu nitoe rudishe kama nirekebishe. Kuna watu wengine miguu hiyo uko nayo hiyo ningeitoa. Ningeitoa. Lakini ile si Mungu. Ile gonga gonga tu unagonga tu kile kugonga Mungu, kwa sababu mimi si Mungu. Ningekuwa Mungu ungeshangaa. Some of you siku hizi nimejua mahali pa kuguza. Some of you. Mtu ungeamka, kuna wanawake hapo, mama akiamka anapata ndevu zimejaa hii mdomo yote. Huku ni ndevu, huku ni ndevu, huku ni ndevu. Mpaka mama anaenda anajificha kwa bafu wapi, ndevu ziko tu, ananyoa zinatoka haraka tu haraka. Kuna watu hapa ningefanyia vituko, yani nitese tu watu, nitese watu. Mpaka mtu anatembea kama Muislamu amefunga mpaka macho peke yake ndio inaonekana. Ukimwambia funga sema siwezi kufunga. Anafunga usiku na anakuwa akija kwa karibu. Kaka siwezi sema kile nimekufanyia. Wacha Mungu aitwe Mungu. Wacha Mungu aabudiwe. Kuna watu hapa. Sijui kama ni wewe. Nisomee unaofuata mstari.
Nasema kwa hiyo nitamtupa kwenye kitanda cha mateso, na nitawafanya hao wanaozini naye kupata mateso makali wasiotubia njia zao. Nami nitawaua watoto wake, nao makanisa yote yatajua kwamba mimi ndiye nichunguzaye mioyo na nia, na kwamba nitamlipa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake.
Hey, hata unajua unasoma mpaka nafikiria usome kwa Biblia, mpaka nimekuja kuangalia kama yangu inasema hivi. Verses number 23. I will kill her children with the death And all the churches. Kama unaangalia vizuri, underline for me hilo neno kama liko kwa Biblia yako. All the churches. Kuna vitu vingine mnalazimisha Mungu kuvifanya. Yaani kuna vitu Mungu angeweza taka asifanye, lakini mnamlazimisha kuvifanya. Mkaniona ninaomba, mwingine machozi inatoka. Mkaniona naongoza maombi, wale ambao mlikuja ibada ya asubuhi mkaona naongoza maombi na Mungu akamwagika hapa na tukaomba wanawa. Ninatoka hapa na kwenda kwa madhabahu napata wanawa imeisha. But I said 1 minute. And people are still praying. People are still in prayer. Nikampa mama microphone nikamwambia leo kusudi yake. You may see me praying and you don't understand. Unaweza niona nikilia kwa maombi, unaweza niona nikiugua kwa maombi, unaweza ona nikitaja majina ya watu kwa maombi. Ninataja majina ya watu. Mungu amenitembelea asubuhi, Mungu amenikumbusha, Mungu akanionyesha mambo. Mungu akaniambia, Pastor Timothy, wacha kusahau. Umesahau mahali nimekutoa, umesahau vitu nimefanya, umesahau makubwa ambayo nimetenda, umesahau kile ambacho nimetenda mikononi mwako. Mbona umefika mahali unataka kusahau? Mbona unaangalia kwa mazingira unakosa kujua kile nimetenda mikononi mwako? Wewe unataka nifanye namna gani? Mungu akanigombanisha. Timothy, ni kipi tena ambacho nataka nifanye ndio ujue niko na wewe? Ni lipi unataka nitekeleze ndio ukajua niko na wewe? Mbona unaniweka kwa majaribu, Timothy? Mbona unanisumbua? Unataka nifanye nini ndio ujue niko na wewe? Yesterday, roho ya Yezebeli kanisani ni hatari. Yezebeli inapokuja kanisani na mafundisho yake inapoanza kukolea kanisani, watu wanafanya mambo yenye wametaka, watu wanatembea kwa njia zenye wametaka, watu wanaenda kwenye vitu ambavyo wametaka, wanafanya masherehe yenye wametaka. Watu, mimi nashangaa Mungu amebariki watu hapa, watu wamebarikiwa hapa. Napoangalia hapa naona watu wako hapa na watoto. Mtu hawezi tuita kwa sherehe, afanye sherehe kwake ya birthday ya mtoto, aite kanisa tuje tuhubiri, tukule, tukule. Hawezi. Huyu mtoto hajafa, ni mzima, yuko hapa, tumvalishe maua. Mke wangu hajashindwa kununua nguo amvalishe mtoto, amwekee sura mpya. Wewe mtakifa ndio unataka watu wakuje sherekee. Mbona mtu akiwa hai hamtaki watu washerekee? Akifa ndio pesa inapatikana mtu kusherekea. Kama kweli hata tunasema kwamba tunaabudu Mungu, mimi na Daudi hatumwabudu Mungu, tunaabudu waliokufa. Mbona Joseph mtu akifa watu wanapata pesa? Na mtu akizaliwa mtu apate pesa. Joseph nataka unijibu. Unaongea uongei? Kama kweli kanisa haliabudu waliokufa, mimi nauliza wazee kama wapita wako miongoni mwetu, mbona wewe umebarikiwa na mtoto usiite wazee kama wapita wakuje kwa nyumba yako, ukapika chakula na wamama wa wazee, ukapika chakula ukaweka pale mapochopocho, ukaweka vyakula mpaka ukawachanganya, wakakula kitu ambacho wamezoea kula nduma yenye itakarangwa, unakaranga nduma, unaleta crisps ya nduma kwanza waanze nayo na biskuti, wanachanganyikiwa, kisha baadaye unaleta mlo, akimaliza unasema nimetaka kubariki mtoto wangu na kwende. Mbona Wakristo hatuwezi fanya kitu kama hicho? Mbona Wakristo tunapenda kukutana kwa mtu wakati mtu amekufa, na ndio mtu ataenda kukopa vitu alete, ndio mtu ataenda kutafuta mali alete, na ukikataa kukula sema mbona unakataa kukula?
Lakini wakati uko hai hauwezi. Kuna watu hapa mmebarikiwa. Mbona hauwezi fika kucelebrate miaka inaongezeka na ukaita kanisa ukasema kwamba kanisa, pastor, kwa niaba ya pastor na kanisa lote nimepitia kwa ndio pamoja na administrator, ninaomba nitakuwa na sherehe yangu ya kusherehekea miaka yangu inafika 50, nitakuja kusherehekea. Ninaomba kanisa mkuje msherehekee nyumbani. Tengeneza keki. Tengeneza keki. Tuite. Weka matendi. Weka muziki asubuhi. Watu wasikia sisi sote ni kazi ya mikono yako tumeumbwa wewe, tumeumbwa kwa mfano kama mfano wako. Yesu usiyewe. Sio sio kweli. Sio sio. Utawa kusherehekea miaka 50. Vitu kama hiyo wanakuja kila chapo, wanakula, wanakunywa, wanatoka, wanaenda. Miaka yako tunairudisha nyuma, tunamwambia Mungu muongeze ingine 50. Watu hawawezi, lakini mtu akikufa wanatuhitaji. Tujae hapa. Kweli tutashinda roho ya mauti? Ninauliza kanisa, nataka mnijibu. Kweli kama mimi utashinda roho ya mauti? Tutashinda Yezebeli? Tutashinda Yezebeli? Maandiko yamesema, tumesoma pale na tunasoma kwa watu tukaangalia Yesu. Maandiko yamesema sanamu sio kitu kinachoonekana duniani. Na Biblia imesema wewe uko miaka yako imefika 50. Nasomesha lakini univumilie, nasomesha tu mbele kwa makosa nitairudisha. Lakini miaka yako ni 50, nataka usonge mbele. Ita watu wakuje. Mtu kama huyu Peter. Peter miaka yako 61 na hata hujatuita. Tutajuaje kama ni 61 na hujatuita? Next year 70 na hujatuita. Ona anasema next year 70, lakini kumaanisha yeye ameruka. Ng'ombe inakufa. Akikufa sasa kijana yake, nimeona kijana yake anafanana na mapua yote, kichwa yote, masikio yote. Yule kijana anakuja na msumari, pastor. Sasa mnafanyaga namna gani? Hakujaji hapo. Yule anaanza kumuuliza, wanafanyaga namna gani? Mimi nianze kumweleza. Nikituma yule nataka yule nilikuwa nataka pastor, pastor, pastor. Na wewe hutaki kusumbua kijana kama tuko hai. Ambia kijana kwamba watoto wako waite wote, waambie kwamba mimi nafika miaka 70 si jambo la kawaida. Wacha kukaa kama hao. Si jambo la kawaida. Miaka 50 nimepita, 60 nimekuja, naingia miaka 70. Si jambo la kawaida wanangu. Hata wengine sijui kama mtafika hiyo miaka. Ninawaita kwamba tafuteni ng'ombe. Tafuteni mchele. Tafuteni unga wa chapati. Wametuambia na Ruto kuna mashine ya chapati, wanawake tunapoteza kazi. Tafuta hao watu wa mashine wakuje. Alafu tena baadaye ukuje hapo, kutana hapo vijana wawili. Waambie nilikuwa nataka niwaambie, usikuje kwangu. Kutana na hawa wanaume. Waambie nilikuwa nataka hivi. Next year mwezi huu nagonga 70 tarehe hii. Nataka muongee na mchungaji mapema na muandae kanisa. Kutakuwa na mgeni kwangu. Ninasherehekea kuingia miaka 70 ambao Mungu amenikopesha chini ya jua. Uone vile nitahubiri kama uko hai. Wewe unataka ukufe ndio nikuje nihubiri? Hautaki nihubiri kwako kama uko hai umekaa mpaka unasimama unafanyia watu. Yaani nahubiri naongea kwa Peter. The Bible says, and when God had listened the cry of Hezekiah, the Lord added the year of Hezekiah. I came to Naona nakufa, naona niliona jana sanduku, niliona jana sanduku, niliona jana sanduku. Hapa ora sababu haya amasaka ta sama to mamle nende mama mama na bole mama wale bakambile abasaka na mafisi bafanana. Nenda huko. Hana kuniletea mchezo. Yeah. We are loaded. The reason why we are being called the servants of God, we are loaded. We are packed with messages. We carry blessings. Numbers chapter number 6, verses number 22 inasema namna gani? We carry blessings. Fanya haraka bwana, sitaki iandikwe. Ekapo unanikelesha. Tena utasikia kitu Numbers. Na nimesema sitaki iandikwe. Ekanofanya haraka. I want to show these people I'm loaded with their blessings. Mimi nimejaa na baraka zenu Bwana. Na kuombea Mungu akupe pesa nyingi nyingi ufundishe watu.
Maandiko inasema
Kuna watu wengine ninakuza nikiwa nasikia mzuri kukuza. Wachana vile ndege unaniletea stress nyingi ya kunizeesha tu. Ninazeeka zeeka kwa sababu ya ndege. Nimeinua kajeshi hapo chini. Kujeni mtaona. Youth nitakutana nyinyi hivi karibuni.
Amen.
I'll spend with you a whole day here.
Amen.
Talking and praying for you seriously.
Amen.
Sitaki mchezo wa mama ananiletea hapa wazee. Kuna mwanamume wa miaka 25 kwa sababu ameona ni mzee. Kwa mchezo wewe unaangalia kwa wewe mkutano kwa wewe mkutano utapewa. Francis anaweza ingia kidogo kidogo. Ili sio wewe anaweza ingia kwa sababu development officer. So tutakuwa tunafanya vitu against. Kile mwingine kama kama hatukutaki wewe ni mzee. Soma haraka. Soma haraka.
Numbers 22 verse
I am loaded. Sikiza.
Numbers 22 verse 6. Come now therefore, I pray.
Wewe kusikia, si mwambie. Saidia yeye. Unaweza reverse nafasi yako. Wewe unanisumbua. Na ndio maana nikwambia sikutaka watu waandike kwa sababu hata wewe sitaki kuandika. Soma kama umefika.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyowabariki Waisraeli.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe. Hivi ndivyo mtakavyobariki Israeli. Nataka anasikia. Acha mtoto kwanza sikiza. Soma vizuri atasikia.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyowabariki Waisraeli.
Niko na njia moja ya kukubariki wewe. Moja peke yake ya kukubariki, sina njia nyingine. Njia ya kukubariki ni moja. Pita njia ya mimi kukubariki tu na Mungu akubariki ni moja. Sikia, tega masikio.
Bwana akubariki na kukulinda.
Utamwambia.
Bwana akuangazie nuru ya uso wako na kukufadhili.
Utamwambia.
Bwana akugeuzie uso wake na kukupa amani.
Utamwambia.
Hivyo wataliweka jina langu juu ya Israeli, nami nitawabariki.
Sasa unatoa Waisraeli unasema hivyo wataweka jina langu juu ya watu wanaohubiria. Soma vizuri.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo mtakavyowabariki Waisraeli.
Utakapobariki watu mnaohubiria. Mungu akamwambia malaika wa Mungu, mwambie mtumishi wangu Timothy, hivi ndivyo mtakavyowabariki watu mnaohubiria. Twende sasa. Musa yuko, Musa alikufa. Sasa unaona Musa anashangaa kaburi lake linaanza kutikisika kutikisika. Musa anashangaa watu wanajiita na mimi nitoke niwache huko watu wengine. Si wache watu wale Musa aliwacha wafanye kazi. Haya twende.
Bwana akamwambia mtumishi wake, waambie watu wanaohubiria, hivi mtakavyowabariki.
Andiko umekwisha. Hebu try to read the kasoma nisikie.
And the Lord spoke unto Moses, saying,
Hey.
Wewe wacha kusumbua na makaburi ya Musa.
Hey, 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 hey.
Unasumbua watu hapa. Wewe umeenda nyumbani, sisi tuko kanisani, wewe umeenda nyumbani. Nani mwingine? Hapo soma mlango. Najua hivyo ndio mashimo kuhubiri sasa.
Bwana akamwambia Timothy, waambie Aroni na wanawe hivi ndivyo.
Twende. Aroni sasa unaenda kwa Aroni nini? What are you going to look at? Wachana hapo na kaburi lake. Huyu naye anasumbua watu. Patia wewe minute. Inajua Kiswahili. Kama ni Kiswahili patia yeye. Unajua hilo unashindwa kuhubiri hivi. Ukisikia mtu akikwambia nasoma Biblia kila shida kuelewa, ni ile kuchukua Biblia
Timothy na kumwambia, nena na watu unaowahubiria na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyobarikia watu unaowahubiria.
Twende kidogo. Twende, twende, twende.
Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Aha. Aha.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Twende.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Twende.
Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana unaowahubiria, nami nitawabarikia.
Aha. Hata kama umekwama lakini umepita mtihani. Hivyo ndivyo watakavyoweka jina langu Mungu katika watu wanaowahubiria, na mimi Bwana nitawabarikia. Simple as that. Hivyo ndio sheria ya Mungu ilivyo. Rahisi hivyo. Hivyo ndio sheria ya Mungu ilivyo, rahisi hivyo. Kuhubiri, kama kuna kitu rahisi yote hapa duniani kuhubiri. Ndivyo ndivyo hivyo. Hivyo ndivyo hivyo. Sasa mimi nasema hivi, mnakataa kuita happy birthday. Wewe ita happy birthday. Uite nikuje. Hata kama tutasimama chini ya mti tutake kujua. Wewe sema tu pastor anasherehekea na utafute keki na uweke. Na nikuje. Alafu tuimbe pambio, tukimaliza kuimba pambio tunakula masamaki. Chakula cha masamaki. Maana mimi nikikuja nakujanga na jeshi. Wachana na hao, nakujanga na jeshi. Mimi mwenyewe niko na Yesu. Mimi mwenyewe niko na Mungu. Mimi mwenyewe niko na Roho wake. Mimi mwenyewe nimejaa malaika, jeshi. Sasa tunakula masaa matatu. Maana kutengeneza chakula chenye tunakula haraka haraka unamaliza. Na unasema pastor, vumilia. Atuvumilie. Wapi penye wameandika kwa mama nisaidie. Pastor nisaidie, wapi wameandika kwa Biblia kwa chakula tunavumiliana? Umeona kwa Biblia wameandika tuvumilie kwa chakula? Mambo ya washirika kuambianga pastor tu, pastor vumilia tu, vumilia. Kwa chakula kuna mahali wacha niulize vitu. Ifueleza nguo. Kwa chakula, my sister, kwa chakula hakuna mahali kwa Biblia imeandikwa pastor vumilia tu. No umoza. Mose. Amen. Rudi kwa Revelation. Let me finish. Revelation. The Bible says the consequences. Biblia inasema the consequences. Maandiko inasema Mungu ataua watoto wao. Ukikosa kuita Mungu katika uzao wako, lakini unaweza ita familia katika uzao wako, kuna kitu